Jina naitwa Christopher Migoa, ni meneja wa kanda ya Magharibi. Kama unavyofahamu, mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA ni mamlaka iliyo chini ya Wizara ya Afya ambayo inashughulika na udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Muundo wa mamlaka kwamba mamlaka iko chini ya mkurugenzi mkuu ambaye anasimamiwa na bodi ya ushauri kwa waziri wa afya MAP, na TMDA ina kurugenzi nne katika utendaji wake wa kazi. Kuna ofisi ya mkurugenzi mkuu, kuna kurugenzi ya huduma za maabara, kuna kurugenzi ya uendeshaji huduma, kuna kurugenzi ya dawa na kuna kurugenzi ya vifaa tiba. Lakini ili kusogeza huduma zetu tumegawa ofisi kwa kanda 8 ambazo mameneja wa kanda wanaripoti moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo tunayo kanda ya Mashariki, kanda ya Magharibi, kanda ya Ziwa Mashariki na kanda ya Ziwa Magharibi, kanda ya Kusini, kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Kati na kanda ya Kaskazini. Kwa hiyo mimi kama meneja wa kanda ya Magharibi nashughulika na mikoa mitatu ambayo ni Kigoma, Katavi na Tabora. Wito wangu mimi kwa wafanyabiashara wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi na wote wanaoshiriki na kutoa huduma za afya ni kuwahimiza kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa, kuhakikisha wanauisha vibali vyao kwa wakati na kuhakikisha muda wote wanakuwa na wataalamu katika maeneo yao ya kutolea dawa. Na vile vile nawasihi wafanyakazi wengi wa serikali wamekuwa na maduka kama njia mojawapo ya kuongeza kipato, lakini inaonekana pia wanakuwa kama chanzo cha upotevu wa dawa katika maeneo ya serikali. Kwa hiyo nawashauri kwamba waache hiyo tabia ya kuchukua vitu vya serikali na kuvipeleka kwenye maduka yao, kwa sababu kwanza ni kosa, ni ile ni sheria ya hujumu uchumi, unaweza kujikuta unafungwa maisha. Kwa hiyo wangeacha wafanye kazi hizo kwa ufanisi, kwa sababu kwa mfano ukuta wakati mwingine watu wanachukua vile vipimo vya ugonjwa wa ukimwi wanapima kule. Sasa hizo taarifa zinakuwa hazifiki kwenye serikali, kwa sababu vile vinatakiwa vifanyike huduma hizo kwenye vituo vya serikali tu, na ndio maana vile vifaa vinapelekwa huko ili tuwe tuna taarifa na takwimu halisi za mwelekeo wa ugonjwa huo katika nchi yetu. Sasa wakifanya kienyeji tutakuwa hatupati taarifa, na saa nyingine wanafanya vile majibu yenyewe wanayotoa yanaweza kuwa sio ya kweli, wakaleta taharuki kwa jamii. Kwa hiyo ni wasihi sana wafanye hivyo, wasifanye hivyo. Na wananchi na wasihi wawe wanakwenda hospitali kwanza au kwenye vituo vya afya, waonane na tabibu. Akishapata akimwandikia dawa ndio arudi kwenye duka la dawa akanunue dawa. Wasitumie dawa kiholela, wala zile za kushauriana kwamba mimi nilitumia dawa hii nikapona. Na katika utendaji wetu wa kazi tuna mipango mikakati ambayo tumeiweka, na pia tuna bajeti ya kila mwaka. Na malengo yetu tuliyojiwekea, la kwanza ni kuhakikisha usalama, ubora na ufanisi wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi unakuwa wa uhakika. Sasa tunafanya hivyo kwa kufanya usajili wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi na bidhaa nyongeza. Sasa zoezi la usajili linafanyika makao makuu, ambapo wana kurugenzi ya dawa na kurugenzi ya vifaa tiba ambazo wana idara za usajili. Kwa hiyo zile bidhaa zikishasajiliwa zinaingia sokoni, ambapo sisi sasa tunaendelea na kazi mojawapo nyingine ni kutoa vibali kwa maeneo yanayofanya biashara ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo kama kanda tunapokea maombi ya maduka ya dawa, maduka ya vifaa tiba, tunayakagua yakikidhi ubora na akiwa na wataalamu tunayapa vibali. Na tukishafanya hivyo tunafuatilia bidhaa.
Kwa hiyo tunakuwa na kaguzi mbalimbali ambapo kila mwezi tunapanga ukaguzi, tunakagua maeneo yote yanayoshughulika na biashara za dawa, vifaa tiba, vitendanishi na bidhaa nyongeza. Kwa upande wa kanda ya Magharibi hatuna kiwanda chochote ambacho kuna mtu kawekeza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo viwanda hapa hatuna, isipokuwa tuna maduka ya dawa pharmacy, maduka ya dawa muhimu, maduka ya dawa za mifugo na maduka ya vifaa tiba na vitendanishi. Na pia tunakagua hospitali, maabara na maeneo yote yanayotoa huduma za afya. Dhibiti uingizaji na utoaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi. Kwa upande wetu kanda ya Magharibi tunao importers watatu. Kuna importer mmoja anaingiza dawa za mifugo yuko hapa Tabora, importer mwingine yuko Nzega na importer mwingine yuko Kigoma, ambaye wanaingiza dawa za binadamu kutoka kwenye makampuni ambayo yanasajili dawa. Kwa hiyo nao wakiwa wanataka kuleta dawa wanaomba vibali kwa mfumo wetu wa kwenye mtandao, wala hawahitaji kufika hapa, tunaidhinisha, alafu zile bidhaa zikifika mpakani zinakaguliwa na wakaguzi kuhakikisha kwamba zinakidhi vile vigezo vya usajili wa dawa na kuhakikisha kwamba ni bora, salama na zenye ufanisi. Na tukifanya hivyo, baada ya zile bidhaa zinakuwa zimesajiliwa, lakini pia tuna mpango wa kuzifuatilia sokoni kuona je, zina ubora ule ule ambao tumesajili. Kwa hiyo tuna programu ambayo inaitwa Post Marketing Surveillance, ambapo tunachagua baadhi ya dawa au vifaa tiba tunavinunua sokoni, hatuvichukui kama confiscate. Tunanunua, tunaviweka kwenye maabara, tunapima na kuona kama bado vinaendelea kukidhi ubora ule ule waliosajiliwa. Kwa hiyo hilo nalo ni mojawapo wa kazi ambazo tunazifanya. Na tukienda tena, kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho wananchi hata madaktari au matabibu wanakisahau sana. Kuna swala la madhara yatokanayo na matumizi ya dawa, vifaa tiba, ambapo mtu akitumia zile dawa kuna madhara ambayo mtengenezaji ameyataja. Hata ukisoma zile karatasi ambatishi za kwenye dawa tunasema madhara yanayotegemewa kutokea, alafu kuna madhara ambayo hayatarajiwi. Kwa hiyo tunahamasisha sana watu wao wanaripoti kama wamepata dhara lolote katika dawa yote aliyotumia. Zile taarifa zinatusaidia sisi kufanya tathmini na kuona kama hii dawa bado inafaa kutibu au ikiwa na madhara mengi zaidi tunaweza tukashauri serikali iondoe dawa hizo katika kufanya matibabu, tukatumia dawa zingine.